Ya mambo vipi, karibuni darasani. Jamani, leo tutajifunza kupitia makeup artist mkubwa, jinsi ya kufanya makeup kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Yes. Kindly subscribe. Wakati wa kupaka eyeshadow ni vyema ukatumia concealer ambayo itakuwa ni nzuri unapo blend iwe smooth vizuri zaidi. Kikubwa ambacho nimejifunza kupitia makeup artist ya hauwezi kuendelea au kujua zaidi kama hautojifunza kupitia wale ambao wamekuzidi na wale ambao tayari wamekwisha kuingia kwenye hii fani kwa namna moja au nyingine. Kama ambavyo unaona, kila siku nimekuwa nikiwaletea videos ambazo tayari wamekwisha kufanya watu ambao wameshatangulia katika hii tasnia kwa namna moja au nyingine, tumekuwa tukijifunza zaidi na zaidi. Kingine katika upakaji wa eyeliner, nimeamini kwamba unatakiwa upake taratibu zaidi. Kama mikono inatetemeka basi unatakiwa uende taratibu. Ni kitu ambacho nimejifunza pia hapa. Na kikubwa zaidi, makeup inatakiwa iwe clean, yani makeup inatakiwa iwe safi jamani. Usipake makorokoro mengi, lakini pia zingatia kupaka primer unapopaka makeup yako. Kingine ni makeup brush jamani, zinatakiwa ziwe safi kama ambavyo unaona. Unapopaka foundation, blend, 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 blend it well. Na unaweza ukachanganya rangi mbili ili kupata ile rangi ya mteja wako, yani ile shade ya mteja wako. Yes. Na sponge unaweza ukatumia yoyote, iwe ni ya pembe nne, ya round kama hii na kadhalika. Na makeup nzuri haihitaji makorokoro mengi. Makeup inatakiwa iwe very very clean. Yes, unaweza ukaniambia wewe unamfagilia makeup artist gani hapa Tanzania? Mi kuna watu wengi ambao napenda kufuatilia makeup zao, yuko Topfair, lakini pia yupo Lavi Makeup, ni mmoja kati ya makeup artist ambaye huwa nafuatilia sana makeup zake. Yes, hata Topfair nimekuwa nikifuatilia sana makeup zake na nazidi kujifunza sana kupitia yeye. Yes, I know wengi kila mtu ana makeup artist wake ambaye anamuinspire, ambaye ana wish kuwa kama yeye. Yes, siku zote. Mmoja kati ya huyu dada bwana, nimekuwa nikipenda makeup zake, nikiwish could do the same na kile ambacho yeye anakifanya. Ndio maana kila siku siishiwi kujifunza. Yeah. Lakini pia unaweza ukashare nami katika comment ni makeup artist gani ambaye wewe unamkubali, makeup artist gani ambaye unampenda. Hata kama unanipenda mimi, it's okay. Unaweza kaniambia bwana, mimi I just love you. Lakini mbali na hapo, hata mimi kuna watu ambao na wish kufanya kama wao. Ni watu ambao wanani inspire, najifunza kutoka kwao. Yeah. Kuna dada mwingine ambaye anaitwa Asamba Sweet Beyonce, I don't know. I think ni Mnigeria. Huwa pia napendelea sana kupitia makeup zake. Yaani nikiingia Insta basi huwa napitia makeup zake. Nazidi kujifunza zaidi. Yes. And this makeup, it's very unique, very classic. Okay, kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup jamani, full size ni shilingi 200,000. Ukihitaji pamoja na begi lake la kuhifadhia, vyote ni shilingi 350,000. Tupo Tegeta, Tanzania. Karibuni sana. Unapomalizia kufanya makeup yako, kisha unapulizia makeup fix ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Hii ni baada ya kufanyiwa makeup. It's very unique, very clean, very, very classic. Si tofautishi na makeup ambayo amefanyiwa Lulu siku ya harusi yake. Ilikuwa ni makeup ambayo ni simple lakini inavutia zaidi na zaidi. Yes. I really love makeup. Najikuta napenda makeup mpaka nikiangalia I feel najihisi kuipenda zaidi. Yeah, mimi niseme asante kwa vitu vingi kutoka kwa watu ambao tayari wameshatuzidi katika tasnia, kwa wale ambao wanafanya vizuri zaidi ya sisi, basi endelea kuwa nasi kupitia YouTube channel hii kwa sababu update ni nyingi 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 zaidi. Utajifunza zaidi na utajua mambo mengi mazuri zaidi. Karibuni sana sana sana. Yes, and I appreciate. Yes, unakwambia kwamba kama unaungana na wale ambao wanafanya kitu kimoja kama wewe, kwa hakika utajua mambo mengi sana sana sana. This is very classic, very unique. Thank you for watching. Niseme asante na kwaherini.